SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Mtakatifu unayetupenda, jina lako litukuzwe katika jioni ya leo. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako kwa sababu ni jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, na ni kwa uwezo wako tu ndiyo sababu umetuwezesha kuwa mahali hapa. Tunakuomba utusamehe dhambi na makosa yetu, lakini tunakuja tukikiri ya kwamba tu wa dhambi, tumekutafuta sana uso wako, hatimaye kwa neema yako umetuleta mahali hapa. Tunakuomba Bwana usituache, endelea kutufundisha. Kati huu kipekee tunaweka wote ambao kwa namna fulani wameshindwa kufika mahali hapa, lakini nia zao, akili zao, mawazo yao walitamani sana kuwa mahali hapa. Mungu, kwa namna ya pekee sana wawezeshe kufika mahali hapa, lakini ikiwa watashindwa, wewe unazo njia elfu za kuwafikishia sauti yako. Tunajiweka mikononi mwako, kiomba hata kwa wale ambao ni wagonjwa kutana na udhaifu walio nao, ukawafanyie uponyaji. Lakini Baba, watu wako wamekuwa wakikuita katika siku hizi 10 za maombi. Ukasikie kilio chao, ukasikie maombi yao, katende sawasawa na mapenzi yako. Mtumishi wako ambaye umemweka kipekee kwa ajili ya huduma hii kwa wiki hizi, kwa hizi siku 10, tunaomba pia ukamfanikishe katika mipango ya maisha yake, akaitende kazi yako sawasawa na mapenzi yako. Tunajiweka mikononi mwako tukishukuru na kuamini ya kwamba mapenzi yako yatatimizwa kwetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha wote wageni pamoja na wenyeji ambao tumeweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Nione wageni kabisa, wageni kabisa, wageni kabisa. Mnaweza kufika mahali hapa na wale wa jana kwa uaminifu. Mgeni ambaye sio Mwadventista Msabato, pita mahali hapa. Nikimaliza zoezi ninalolifanya nitakuwa nimemkaribisha muhutubu. Swali hili nitaliuliza pia mwishoni. Karibu, karibu mbele, karibu mbele, karibu mbele.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu karibuni sana. Na ninashukuru sana, nimepata taarifa moja miongoni mwa wageni, yeye alikuwa akisikiliza mkutano hii na leo amekuja kutoa maisha yake kwa Yesu. Haleluya. Yeye alikuwa akifuatilia mtandaoni, Leo alitumiwa na linki na mtu fulani ambaye sio msabato, ambaye ni msabato. Kwa kufuatilia hivyo ameamua kuja kusalenda kwa Yesu. Haleluya. Ninaamini wapo wengi sana, lakini tunamshukuru Mungu maana huu ni uzoefu wa maombi ya siku 10 pia. Mungu awabariki sana. Karibu sana kaka Jackson, jisikie kwa miguuni pa Yesu. Lakini wageni wetu wengine wote ninawakaribisheni sana. Haleluya. Basi ndugu zangu, ninawakaribisha tena katika siku hii nyingine, ikiwa ni siku ya 5 ya mfululizo wa maombi yetu. Na siku hii ni siku ya kipekee sana, maana sasa tunaanza kuangalia wale malaika watatu kwa namna ya kipekee, lakini tusiposahau maombi na ujumbe wao. Siku ya leo tuna sehemu inayosema mtindo wa maisha ya utii na maombi. Halo? Kitu gani? Mtindo wa maisha ya kutii na maombi. Ni mtindo wa namna gani? Ni kutii kwa namna gani? Fuatana nasi katika mfululizo na wa dakika hizi chache, Mungu atanena nasi. Ukifungua kwenye kitabu chako cha Ufunuo wa Yohana, katika Ufunuo 14 na lile fungu la 6 na la 7, utaona ujumbe wa malaika wa kwanza. Hasa kwenye fungu la 7, malaika anaonekana anatoa tangazo akisema, mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa nini? Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu, ninakualika sasa kupitia Roho wako Mtakatifu ukatuongoze, ukatusaidie, tukaelewe habari ya mambo haya na neno lako. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Yohana anamuona malaika akiruka, mwenye injili ya milele, awahubiri mataifa yote, kila lugha, kila jamaa na kabila zote. Na tuliona ni ujumbe ambao unaonekana hauna budi kupelekwa kwa haraka pasipo kuchelewa. Sasa malaika huyo anapomuona akiruka, anaanza kumwelezea, kisha nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, ili awahubiri mataifa yote, mataifa yote, wa kila kabila, lugha, jamaa. Sasa anaona huyu malaika sasa anaanza kutoa ujumbe, anaanza kutoa tangazo. Tangazo linaloanza linaanza kutolewa kwa mataifa yote. Kitu cha kwanza, kumbuka, linatolewa kwa mataifa yote, kwa kila kabila, kwa kila lugha na jamaa. Kwa lugha rahisi kwa leo, linatolewa kwa kila mtu pasipo kujali jinsia yake, pasipo kujali kanisa lake, pasipo kujali uzalendo na utaifa wake, pasipo kujali yeye yuko tayari au hayuko tayari. Tangazo linatolewa. Naam, akasema mcheni Mungu na kufanyaje? Na kumtukuza. Kwa nini? Kwa maana saa ya hukumu imefanyaje? Sio itakuja, saa ya hukumu imefika. Kwa lugha rahisi, dunia na maisha yake imefikia wapi? Mwisho. Ni kana kwamba Mungu amevumilia, ametazama dunia na uovu wake Na watu jinsi ambavyo tumetanga mbali na upendo wake na jinsi tulivyotangaza na maagizo yake. Ameona usherati ulivyoshamiri, ameona jinsi maadili yalivyoshuka, jinsi unyama na ukatili ulivyokithiri kwenye ulimwengu na sayari aliyoiumba katika uzuri. Ameona madhara ya dhambi yalivyoathiri. Leo hata mzazi na watoto hawaheshimu wazazi wake. Anapoona kila mtu anaamua afanye kitu gani ambacho ni chema na kitu gani kisicho chema. Serikali hata mabunge na serikali za mataifa zinapiga kura kupitisha mambo ambayo yapo kinyume na maadili. Zinapiga kura kupitisha ushoga, zinapiga kura kupitisha ndoa ya jinsia moja, mambo ambayo kwa kweli ni kinyume na maadili ya Mungu. Mungu anapoyaona hayo yote, anaona watu wangu sasa imefikia mwisho, anatoa tamko ya kwamba hukumu inakuja duniani. Sasa kama hukumu inakuja duniani, mjumbe wa Mungu anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa lugha rahisi anawaambia mataifa yote, kwa kila kabila na kila lugha na kila jamaa, ya kwamba sasa geukieni kwa Mungu aliyemuumba wa mbingu na nchi, maana anataka apitishe hukumu yake. Haleluya. Na kitu nataka tukielewa hapa vizuri, hukumu hiki, kwa nini hukumu? Kwa nini aiseme hukumu? Na hukumu inahusisha kitu gani? Hebu twende kwa hapo utanielewa vizuri. Tazama kwenye kitabu cha Mhubiri 12. Fungua kitabu chako cha Mhubiri 12. Utaona kuna ujumbe pale ambao Suleimani anasema. Mhubiri 12, 13 na 14. Naam, Biblia inaandikwa na kusema. Naam, nikusubiria. Ukifika hapo sema amina. Fika hapo Mhubiri 12 mstari wa 13 na 14. Ukifika hapo useme amina. Naam, nitasoma. Anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Yaani kwa lugha rahisi anachotaka kutuambia ni jumla ya kila kitu ambacho mwanadamu anaweza kukifanya duniani. Huyu mwenye hekima anataka kutupatia jumla ya kila, kwa lugha rahisi anataka kutuambia ni kitu gani hasa cha maana zaidi cha kufanya. Anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu na
Uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu kufanya. Haleluya! Kwa lugha rahisi, jumla ya mambo yote ambayo unaweza kuyafanya, yeye anachotuambia ya kwamba ni kuzishika amri za Mungu. Kuna watu wengi leo tumewekeza na vijana wengi wamewekeza kwenye mitindo, wanatafuta umaarufu. Wakati fulani hata mataifa nayo yanawekeza kwenye vijana, yanawekeza kwenye uchumi, yanawekeza kwenye sayansi, teknolojia, kuvumbua vitu vingi, na hakika wakati fulani yameelekeza kwenye mambo ya kijeshi kuimarisha utawala na utaifa wao. Lakini sikia, kwa lugha rahisi anachotuambia ni kana kwamba hayo yote ni ubatili, lakini jambo jema la kuwekeza kwa mujibu wa Mhubiri ni kuzishika amri za Mungu. Haleluya! Huo ndi 14 anasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa namna gani baya. Nataka utambue vizuri, uunganishe mafungu haya ya Suleiman, ya Mhubiri, pamoja na tangazo linalotolewa na malaika. Sikia, malaika anatuambia hukumu ya Mungu imekuja. Halo, Mhubiri anatuambia ni kitu gani kinaletwa hukumuni. Halo, kwa lugha rahisi wote wanashirikiana kutuambia ya kwamba turudi kuzishika kwenye amri za Mungu, kumcha Mungu na kumtukuza. Anatuambia kila neno la siri, kila kazi ya mkono unayoifanya italetwa hukumuni. Kwa lugha rahisi,
Inaendelea mbinguni, ya kwamba kutambua ya kwamba ni nani anayepaswa kusimama upande wa Mungu au aliyechagua kukataliwa. Kama leo matendo yako yote ya asili, mpaka ya asili yale uliyofanya kwa usiku ambapo unaona hakuna mtu anayekuona, kwa siri sana. Kama ni simu yako wakati fulani ulitoa mpaka na line, mambo ambayo uliyafanya kwa siri sana, ni siri. Yote hayo, kila jambo, kila wazo, yote yakachukuliwa, yanaletwa mbele za Mungu kwa ajili ya kupiga tathmini, kuona huyu mtu wa Mungu anafaa au hafai. Je, mimi na wewe tutasimama upande wapi? Halo? Yaani jinsi kwa sasa hivi pap, matendo yako yote uliyoyawahi kuyafanya, unayoyafanya, maneno uliyoyatamka wakati wa giza au wakiwa yanasikika, yakachukuliwa, maana ndiyo yanaletwa hukumuni, yote yanaletwa hukumuni, ya kwamba yaamue, ni kwamba baada ya hukumu hiyo itamkwe, ama mtumishi mwema, ingia kwenye ufalme wa Mungu, ama itamkwe ya kwamba sina ushirika na wewe. Nani atabaki salama? Aha. Kama ni hivyo sasa, ujumbe wa malaika huyu wa kwanza una maana sana kwetu. Tangazo linatolewa kwetu ya kwamba tuishi maisha ya utii, ya kumcha Mungu. Kumcha Mungu, ngoja niseme kidogo hapo kwenye kumcha Mungu, maana huenda kwenye akili yetu na akili ya mtu fulani anajiuliza kumcha Mungu kuna maana gani hasa? Kumcha Mungu, hasa kumcha ni neno kwa asili yake, hili neno ni neno ambalo lina maana ya kufuata, maana ya kuobey, maana ya kujikabidhi kikamilifu. Na kwa lugha rahisi, pasipokuwa na namna yoyote ile ya kusita, kwa moyo wako wote kufuata au kumcha, ndilo neno ambalo limetamkwa hapo. Sasa ni kwa namna gani Mungu anahitaji anasema tunaweza tukamcha Mungu? Sikia, sisi tulipompokea Kristo, wewe ulipompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, alikupatia haki yake na unahesabika kuwa ni mtoto wa Mungu kupitia Yesu. Hello? Sasa makusudi ya mbingu na makusudi ya Mungu ni kwamba kwa sababu tumekwisha kuamini na kuja katika nuru, tutembee katika nuru na sio katika giza tena. Ngapi wananifuatilia? Kwa lugha rahisi anachokisema ni kwamba kwa sababu tumeokolewa, tupo katika upande wa Yesu. Tuliona ile siku ya kwanza namna ya kuweza kutangaza Injili hasa kwa maisha yetu tunayoishi, ya kwamba watu watakapoyaona maisha na mienendo yetu iliyo safi, watambue hakika hawa ni watu wa Mungu waliokombolewa, na wamfuate Yesu kwa kuona mfano hata kwa maisha yetu. Yaani maisha yetu ya Mkristo yafae kuwa ni fundisho na elimu tosha ya kumwaminisha mtu ambaye sio Mkristo atambue ya kwamba maisha ya nuru yapo ya namna vile. Lakini kwa bahati mbaya sana, maisha yetu na maisha ambao bado hawajampokea Kristo ni kama yanafanana. Nataka tufuatilie hapa Paulo anachokisema. Unajua saa fulani tunatamani sana kufanya mema lakini tunashindwa.
Dhambi fulani na ukaweka mipango fulani na ukasema sasa ninaanza kuomba, ninaanza kusoma Biblia, maana mchungaji amefundisha kanisani kwamba kusoma Biblia na maombi vina nguvu, na kweli vina nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kuna nguvu pale. Ukaanza ukaweka mipango, ukaanza kujifunza ya kwamba ninahitaji kuishinda hii dhambi, ukaweka na mipango fulani, lakini baada ya siku moja, siku ya pili, ulijikuta umerudi kule kule, na pengine ukafanya na zaidi. Naongea na mtu hapa ambaye tumejaribu sana kushinda uovu, lakini umeshindwa. Umejaribu sana kushika na kufuata kile ambacho Mungu amekuongoza ya kwamba ni sahihi cha kufanya, lakini umeshindwa. Paulo mwenyewe aliwahi kupitia uzoefu huu. Paulo, unajua Paulo anajitaja mahala fulani ya kwamba kati ya Mafarisayo mimi ni namba moja, si ndivyo? Na ukisikia mtu ambaye alikuwa ni Farisayo kwa kipindi kile, yaani Farisayo kwa Torati haumgusi. Yaani utakapokuja kumhukumu tu kwa Torati ya kwamba umeiba, kwa macho ataonekana hajaiba. Utakapokuja kumhukumu, kumtafuta Farisayo kwenye Sabato, ameshika Sabato zote, ametakasa. Utakapokuja kusema kwenye habari ya kuheshimu wa baba na mama zake, tangu utoto wake ameshika, na mpaka aitwe Farisayo kwa Torati yote, kwa Torati yote ameishika kama ambavyo inataka. Hawa Mafarisayo hawa. Sasa Paulo pamoja na hivyo, anapojitaja kwamba kati ya Mafarisayo mimi ni namba moja, saa fulani anapitia pia, anakuja kutuambia uzoefu ambao ameupitia kwenye kushinda dhambi, hasa kwenye kitabu cha Warumi 7 mstari wa 15. Anasema, sijui nifanyalo, kwa sababu lile ninalolipenda silitendi, bali lile ninalolichukia, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Huyu ni Paulo. Lakini mstari wa 24 na 25 mwisho wa sura hii anaendelea, anasema ya kwamba, anasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Sikia niwaambie, Paulo anaanza kutuambia ya kwamba kila ambalo, yani uzoefu huu unaopitia ya kwamba kila ulikojaribu kuishi maisha mazuri yenye kutenda haki, yasiyo na dhambi, ya kushinda dhambi fulani, ulipojaribu ukashindwa, Paulo na yeye anasema ya kwamba aliupitia lile ambalo anatamani kulifanya, anasema halitendi, alafu lile ambalo hapendi kulifanya ndilo analolitenda. Ni kweli tunapitia uzoefu huo, lakini bado sheria ya Mungu na Mungu mwenyewe anatutaka kuishi maisha matakatifu. Sasa je, ni kitu gani ambacho Paulo anatuambia hapa? Fumbuzi la hili swala la Paulo ni fumbuzi la maisha yetu pia. Haleluya! Fumbuzi la jibu la swali la Paulo ni fumbuzi la maisha na swali letu pia kwenye maisha yetu ya kiroho. Paulo anatamani, anapofika hapo anasema, ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa? Lakini kwenye mstari wa 24 anatambua ya kwamba Ulilojaribu kulifanya ulijikuta ya kwamba ni afadhali jana kuliko leo. Ulipojaribu kupiga hatua mbele moja ya kiroho, ulijikuta ya kwamba umeanguka hatua mbili nyuma pale ulipotoka. Paulo anapitia pia na yeye uzoefu huo. Mwisho wa siku anatambua suluhisho lipo kwa Yesu peke yake. Tazame hapo nikuambie kitu fulani. Kwenye asili na miili yetu kwa kawaida, hakuna jambo lolote jema ambalo unaweza kulifanya kwa nguvu zako. Hata kama utatumia nguvu nyingi sana, lakini unaweza ukawa kama Farisayo kwa nje, lakini hakuna badiliko halisi kutoka ndani ya moyo wako. Njia sahihi na uwezo peke yake wa kushinda dhambi upo kwa Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Yeye alikuja akaishi kama sisi, akaishi kwenye dunia kama sisi, akajaribiwa kama sisi, lakini alishinda. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona na tunahesabiwa haki kupitia yeye. Haleluya. Kama kuna mtu atakayefika mbinguni, huo ndio ukweli. Kama kuna mtu atakayefika mbinguni, safari yake ni lazima imeanzia kwenye msalaba. Halo. Msalaba ya, kama alivyoona Yakobo hapo zamani, msalaba umekuwa ngazi ya sisi kufika mbinguni. Sikia nikwambie sasa swali la msingi. Kama mimi siwezi kufanya jambo lolote jema, siwezi kushinda majaribu mwenyewe, sina huo uwezo, je, sasa nikae tu nisubirie neema? Hello? Je, nikae tu nisubirie neema ya Yesu? Nifanye jambo gani? Sikiliza hapa, kuna ujumbe mzuri natamani tuufuatilie sote hapa. Ameandika dada Ellen G. White kwenye kitabu kile cha Desire of Ages, I mean kwenye kitabu cha Sign of Times, Ishara za Nyakati, cha Mei 27 mstari mwaka wa 1887. Akasema mfano wa Yesu unatuonyesha kwamba tunaishi tumaini letu pekee la ushindi ni kuendelea kupinga mashambulizi ya shetani. Haleluya. Kuendelea kupinga mashambulizi ya shetani. Tutaona hapo kwa mbele kidogo kwa namna gani utaweza kuendelea. Lakini endelea, anasema yeye aliyeshinda adui wa roho katika pambano lenye majaribu anafahamu uwezo wa shetani dhidi ya binadamu, ameshinda kwa niaba yetu. Haleluya. Yeye kama mshindi ametupatia faida ya ushindi wake, ili kwa jitihada zetu tupinge majaribu ya shetani, tukiunganisha udhaifu wetu na nguvu zake, kutostahili kwetu na kustahili kwake, na katika kufanya hivyo tutegemezwe kwa uwezo wake unaostahili chini ya majaribu makuu, tuweze kumpinga adui kwa uwezo wa jina lake lenye nguvu kama yeye mwenyewe alivyoshinda. Haleluya. Sikiliza, ni kweli sisi tu wadhaifu, lakini yeye ni mwenye nguvu. Haleluya. Ni kweli sisi tu wadhaifu, lakini yeye ni mwenye uwezo mkuu. Haleluya. Ni kweli sisi tu wadhaifu, lakini yeye ana nguvu zote. Sasa kama ni hivyo, Yesu alishinda kwa ajili yetu, na sisi kwa kuendelea kupambana tukiunganisha kwa kutegemea uwezo wake, yeye atatuhesabia kushinda na tutahesabika kuwa washindi kwa jina lake. Haleluya. Swali lingine la msingi sana sasa, je, unasema mtumishi, tupo katika maombi, Tupo katika maombi ya mfululizo wa Roho Mtakatifu. Hilo swala unataka utuambie kitu gani? Sikiliza nikwambie. Njoo tumuulize Paulo anatuambia kitu gani kwenye habari ya maombi, hasa kwenye kitabu hiki kwenye kitabu hichi cha Yohana wa kwanza, amini Injili ya Yohana, kuna ujumbe hapo ambao tumeusoma katika fungu letu la leo. Ukifika hapo useme amina. Na huu ndiyo ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Nataka tufike hapo. Baada ya hapo kisha nielewe utaenda kwenye maombi. Sikia. Tuliona ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yetu, tunapokea nguvu ambao hii nguvu inatusaidia kushinda majaribu. Haleluya. Kwa lugha rahisi ukilinganisha na leo, tukisha kuwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu, ndiyo anaosema uweza wa Yesu ukiwa pamoja nasi tukipambana, ulio udhaifu ukiunganishwa na uwezo ambao ni mkuu usio mdhaifu, uweza wa kiungu, uweza wa Yesu, ushindi juu ya dhambi unapatikana. Kwa lugha rahisi, utakapojaribu kushinda dhambi peke yako, utajikuta unarudi pale pale. Lazima tumtegemee Yesu, na yeye ndiye mwenye kutupatia nguvu ya kushinda dhambi. Kwa lugha rahisi, pasipo uweza na usaidizi wa Roho Mtakatifu tutapambana sana, tutashoka sana, lakini tutarudi pale tulipotoka. Ngoja nikupe kisa cha bwana mmoja aliyekuwa amepamba nyumba yake kwa nje, ameweka miti mizuri. Lakini ile miti kadiri ambavyo bwana alikuwa anapenda usafi sana, ile miti ilivyokuwa ikawa mikubwa ikazaa maua, inampatia kivuli ndiyo, lakini inachafua sana uwanja wake na maua yale. Akifagia hajamaliza pamesha chafuka. Mwisho wa siku akaona hii isiwe taabu. Suluhisho lilo litafanya ile bwana akaamua kuingoa ile miti, akatafuta miti mingine ambayo haitoi maua na kuangusha kama ile, akaendelea kufurahia kivuli chake nyumbani. Ngoja unielewe ninachokisema hivi. Utakapojaribu tu kuumia na kuungama dhambi peke yake, ni sawa sana na yule mtu ambaye alikuwa anafagia maua kila siku, lakini kesho yake utajikuta umeanguka tena na utarudi. Lakini suluhisho pekee ni kumwomba Mungu. Daudi anapoona anaona udhaifu, anamwambia Bwana, niumbie moyo mpya. Haleluya. Ni kumwomba Mungu atupatie moyo mwingine mpya, atuumbie moyo wenye kuchukia dhambi, na kwa kupitia kupanda uwezo wa Roho Mtakatifu na kujisalimisha kwake, hapo ndipo tutakapoweza kuwa salama na tutaweza kushinda juu ya majaribu. Lakini Roho Mtakatifu, kumbuka, Roho Mtakatifu tuliona namna gani ya wanane wanaompata ni wanaoomba. Hello? Wanaofanyaje? Omba huyu Roho Mtakatifu. Fungu hili la leo linatukumbusha pia kwenye maombi. Anaposema huu ndiyo ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Maana yake ni kitu gani anachokisema? Neno ujasiri ambalo limetumika hapa, confidence, kwa asili yake linamaanisha assurance, uhakika. Haleluya. Kwa maana uhakika, kwa lugha rahisi sasa naweza nikasema kwa maana uhakika tulio nao ni kwamba tukiomba Mungu kitu kwa uwezo ambacho kwa mapenzi yake ni hakika atatusikia. Nataka nikwambie hichi kitu ya kwamba Paulo baada Yohana sura iliyopita, baada ya kutuhakikishia habari ya uzima wa milele, anatuhakikishia habari ya maombi yetu kujibiwa. Kwa lugha rahisi, ndugu zangu, maombi yote ambayo tunayo kwa Mungu wetu, tunao hakika ya kwamba yatajibiwa. Nasikia nikwambie, kwa nini aseme kuhusu habari kuomba kwa mapenzi yake, kama tukiomba sawasawa na mapenzi yake? Yapo mambo mawili matatu natamani nimalizie nayo hapa kwenye mapenzi yake. Sikia, kulingana na mapenzi yake, jambo la kwanza nalojifunza hapa, mambo yote aliyoyaahidi kwenye neno lake kwenye Biblia, hayo unayo ukiyaomba ni moja ya mapenzi yake. Na ukisoma kwenye Wathesaloniki wa kwanza, ukisoma kwenye kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza fungu la 4 mstari wa 33, utaona habari ya utakaso wa dhambi pamoja na msamaha. Ni jambo ambalo Mungu ameahidi kutupatia kwa wale wote wanayomuomba. Kwa lugha rahisi, ushindi juu ya dhambi zetu ni sehemu ambayo ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tumuombe na yeye atatupatia. Na kama ni mapenzi ya Mungu iko hivi, lolote utakaloomba ametuhakikishia ya kwamba atajibu kila utakaloomba kama ni mapenzi yake. Maombi yetu juu ya ushindi juu ya dhambi nipo kwenye mapenzi ya Mungu ya kwamba sisi tuwe washindi juu ya dhambi, tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha safi, tushinde dhambi. Na kwa hiyo tuna uhakika ya kwamba tukimwomba Mungu wetu akizota atatusikia. Haleluya! Na kusikia kwake sio tu habari ya kusikia wakati fulani kumwambia mtu amesikia hajaelewa, lakini ni kusikia na kujibu. Sikia watu wa Mungu, tunapoelekea mwisho. Swala lingine kuhusu mapenzi yake ni kwamba ombi lolote unaloomba, ruhusu mapenzi yake yatimizwe. Halo. Mapenzi ya Mungu kutimizwa kwenye maombi yetu ni kwa namna hii pia. Ni pamoja na lini Mungu kutupatia majibu ya maombi yetu. Tunaweza tukawa tunatamani sana maombi yetu yajibiwe leo. Unaweza ukawa umemwomba Mungu akupatie familia leo. Unaweza ukawa umemwomba Mungu akupatie pesa nyingi leo. Lakini Mungu anajua wakati sahihi sana wa kutupatia mahitaji yetu. Unapoomba maombi yako, yaruhusu Mungu atimize kwa ili iwe kwa mapenzi yake, ruhusu Mungu ajibu kwa wakati wake. Lakini kwa namna nyingine hapo ni Mungu kujibu katika njia zake ambazo ni bora zaidi. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa na njia moja unayomulia Mungu na kumuomba Mungu akusaidie, kama ni uchumi utokee hapo kwa namna hapo, lakini Biblia inasema Mungu anazo njia maelfu za kujibu maombi ya watumishi wake. Tunapokuwa tunaomba na kuleta haja zetu miguuni pa Yesu, ruhusu Mungu ajibu katika namna yake ambayo anaona ni sahihi. Haleluya. Maana sisi ni wanadamu tu na uwezo wetu umekuwa ni mfinyu sana, lakini yeye anayetufahamu, aliye Alfa na Omega, aliye muumbaji, anasema ya kwamba anazo njia nyingi za kuweza kujibu maombi yetu. Hivyo ndugu zetu, ukija kuangalia kwa kuhitimisha sasa kwenye ujumbe wa malaika watatu, anaposema mcheni na kumtukuza, ni wito wa kuzishika amri zake, ni wito wa kuwa upande wake, ni wito wa kujitoa kikamilifu kwa upande wa Mungu. Sikia nikwambie, umesafiri kwa namna nyingi kwa muda mrefu sana. Upo kanisani, pengine haupo kanisani, lakini maisha yako yapo nje sana, yapo katika mitindo ya kidunia. Umewekeza katika mifumo ya kishetani, umewekeza katika mifumo ya kibabeli. Hata kama habari ya uchumi wako umewekeza katika mifumo ya kibabeli. Huu ni wito ya kwamba rudini katika njia ya Bwana, rudini katika upande wa Bwana. Fanya uamuzi leo, watu wa Mungu, wa kuwa katika upande wa Bwana milele. Haleluya. Tusimame juu.
Hata hivyo tumeona ya kwamba sisi hatuna nguvu ya kuweza kushinda majaribu. Mungu peke yake kwa uwezo wake wa Roho wa Mungu anaweza kutupatia ushindi juu ya dhambi hizo. Ni kweli kwa namna tunavyoomba ametupatia uhakika ya kwamba, assurance ya kwamba endapo tukiomba katika mapenzi yake, tunao ujasiri, tunao assurance ya kwamba atajibu. Unapoomba ombi lolote lile, uwe na imani na kuamini ya kwamba Mungu atajibu maombi yako. Haleluya. Yesu anasema huna nguvu, ukaombe.
Na uje mwanangu,
Alilipa bei na wiwa naye. Dhambi ilitia wa
dhambi
ilitiawa, aliiondoa. Bwana nimeona uwezo wako tu, uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei, alilipa bei na wiwa
naye.
Dhambi ilitiawa sina kitu chema, sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi Alilipa bei,
kwa damu. Alilipa bei
na dhambi ilitiawa, dhambi ilitiawa aliondoa.
wiwa
Watu wa Mungu, tunaingia kwenye maombi. Muomba Elda Mganda tusogea hapa, lakini pia na shemasi moja wa kike tasogea hapa mbele, na shemasi mkuu kama yupo wa kiume. Tunalo boksi la maombi. Naamini ya kwamba kila mtu ameweka maombi yake hapa. Jioni hii ya leo, watu wa Mungu, tunahitaji kwenda kwenye maombi. Na maombi haya yanaweza yakaonekana kuwa ni ya kawaida wakati fulani, lakini nataka nikuhakikishie tu ya kwamba maombi haya Mungu anajibu maombi haya ya watoto wake. Na kipindi hiki cha siku 10 kuna watu watakuja kusimulia mwakani ya kwamba kwa sababu ya maombi ya mwaka 2021 tumbo langu lilokuwa linanisumbua sana lilipona. Kuna watu watakuja watashuhudia ya kwamba sehemu na jinsi ambavyo niliomba mtoto kwa muda mrefu, Mungu alisikia kilio changu. Kuna watu watakuja watashuhudia mambo makuu Mungu aliyogusa maisha yao. Natamani Mungu aguse maisha yako na hasa akupatie ushindi juu ya dhambi. Utakapopiga magoti mara hii, mwambie Baba, tumeona namna ya kuomba na kumwambia Mungu kama baba yetu. Na kama ni hivyo, tunaamini ya kwamba kile ambacho tutaomba ikiwa ni kwa mapenzi yake, tuna uhakika ya kwamba Mungu atajibu. Basi tutapiga magoti baada ya wimbo huu. Roho Mtakatifu, amini, utushike mkono, wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole firifuata na ongoza nyumbani. Basi pamoja na maombi hayo, tutakumbuka maombi ya kanisa letu, mipango ya kanisa letu. Lakini tutaliomba maombi ya kiulimwengu tukiombea watu walioathirika na korona, lakini tukimwomba Mungu akalete uamsho halisi ndani ya mioyo yetu, watu wote tukajitoa kukamilisha ujumbe wa malaika watatu. Lakini tutaomba kazi za kimishonari, hasa tukimwomba pia Mungu kwa ajili ya watu wa mishonari walioko nje ya kutembelea katika maeneo ambayo hawajafikiwa na watu. Hapo omba, ongea na Mungu kama baba yetu. Kila ambalo unaona umepungua, unahitaji akusaidie, mwambie sasa saa hii. Karibu kwenye maombi. Ataomba shemasi, baadaye ataomba elder.
Basi tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na dunia, tumekuja kwako siku ya leo tena, masaa haya ya jioni, kuzungumza nawe. Tunakushukuru sana kwa sababu upendo wako ni wa ajabu katika maisha yetu. Umetukusanya hivi tulivyo, si kwa sababu ya nguvu tulizo nazo katika miili yetu, bali ni kwa sababu ya fadhili zako na rehema zako kwetu. Nasi Mungu tunakuja kwako tukisema asante.
Amen.
Tunakushukuru kwa neno lako la uzima ambalo linatuonyesha ya kwamba wewe ulitoa maisha yako kwa ajili yetu. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu upendo wako ni wa ajabu katika maisha yetu.
Amen.
Baba mwema, hata hivyo tumekuja kwako tukiwa na haja ambazo tunahitaji tukueleze nawe uzitimize kwa kadri ya mapenzi yako. Baba yetu, tunaleta wagonjwa katika ulimwengu huu. Baba, kutokana na magonjwa ambayo yamekuwa ni ya kutisha, ambayo yanazidi upeo wa mwanadamu, likiwemo gonjwa sugu la korona ambalo limetikisa maisha ya walimwengu. Baba, tunaliweka mikononi mwako ya kwamba ukapate kuturehemu watu wako, ukapate kutukinga na ugonjwa huo, ukaponye watu wako ambao wako vitandani, watu wako ambao wanaendelea kuteseka kwa sababu ya ugonjwa huu. Baba, mahali mahali watu wako wanahitaji msaada, ninakusihi ya kwamba ukatende yaliyo mapenzi yako kwa watu wako. Mungu wetu, si korona tu, magonjwa yako mengi, ajali, majanga ambayo kwa uwezo wa mwanadamu Baba sisi tumeshindwa. Tunakusihi ya kwamba ukatutetee na ukatetee watu wako, ili ya kwamba watu wako wakakutegemee na kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwako. Baba yetu, tunapoleta habari ya magonjwa, tunamkumbuka na dada yetu Janet ambaye yuko pale hospitalini General. Baba, tunamweka mikononi mwako ya kwamba ukasikie kilio chake.
Tunapokuita hivi Baba, tunakusihi ya kwamba ukamponye.
Amen.
Anapitia hali ngumu ambayo hata sisi wenyewe tunapomtazama tunaona ya kwamba hakuna ambaye anaweza isipokuwa wewe uliyemuumba. Tenda lililo jema kwake kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba mwema, si yeye tu, wapo wengi. Baba, uwatendee sawasawa na mapenzi yako. Lakini Baba yetu, tazama, umetupatia kazi ya umishonari katika ulimwengu huu. Watu wako mahali mahali, kanisa lako ulimwenguni, viongozi wetu wanapopanga mipango kwa ajili ya kupeleka injili kwa watu wako, Baba, tunakusihi ya kwamba ukaonekane na ukajidhihirishe, ili ya kwamba neno lako likawafikie wengi, na wewe Mungu ukarudi kutuchukua tukaishi maisha ya umilele pamoja nawe. Baba yetu, tunakusihi ya kwamba ukatusamee dhambi na makosa na udhaifu tulio nao, ukatuhurumie, ukatutakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ili ya kwamba tukawe safi, ili ya kwamba tukayafue mavazi yetu na tuwe tayari kwa ajili ya kukulaki unapokuja. Mungu wetu, tumekuja kwako pamoja na familia zetu na watoto wetu. Tunakusihi ya kwamba neema yako ionekane kwetu. Ukabariki watoto uliotupatia, bariki vijana katika kanisa lako, bariki wazee, bariki watu wazima. Yesu, ukatupatia umoja kwa ajili ya kujikamilisha kukulaki mawinguni. Baba mwema, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili ya kwamba katika nyakati hizi ambazo ni zama za uovu tukajipatie hekima ya kimbingu ya namna ya kuenenda katika ulimwengu huu, huku tukitambua ya kwamba umekaribia sana kurudi, nasi Mungu tukayaandae maisha yetu. Asante kwa sababu ya neno lako la uzima la leo. Tunakushukuru sana kwa kijana wako, kwa mchungaji ambaye umemleta ili tuweze kusikia neno lako. Endelea kumtumia sawasawa na mapenzi yako. Endelea kumtumia hata kwa siku zilizoko mbele yetu, ili ya kwamba tukasikie neno lako na tukayatengeneze maisha yetu, nawe Mungu ututakase kupitia neno lako, maana neno lako ni kweli. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, unajua kutupatia vilivyo vipawa vyema sisi watoto wako. Tutendee sawasawa na mapenzi yako, maana tumeomba ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina. Uhimidiwe Mungu wetu wa mbinguni kwa pendo kuu ambalo umeliweka kwetu sisi. Tunashukuru kwa mema unayotutendea kipekee, na uweka uongozi wa kanisa lako hili mikononi mwako. Patie hekima ili waweze kusimamia vizuri kanisa lako. Lakini pia tunaweka mipango yote ambayo kwa neema yako, kwa hekima yako umetuongoza kwamba hayo ndiyo tumepaswa kutenda. Hebu tuwezeshe nia yetu na mapenzi ambayo tunatamani yatimie mbele za macho yetu yakatimie, lakini sawasawa na mapenzi yako. Na uweka mkutano huu mbele zako. Wapo vijana wadogo, watoto wadogo, wapo vijana umri wa kati, wapo watu wazima. O Mungu, kila mmoja kutana na haja ya moyo wake. Amekuwa akikulilia kwa muda mrefu, lakini kwa hotuba ya jioni ya leo tuelewe ya kwamba tukiomba lolote kwa mapenzi yako, wewe unatusikia na unatujibu. Tufundishe kutambua sauti yako, tufundishe kutambua majibu unayotupatia, ili tukaendelee kuimarika katika imani zetu. Mkutano huu tunakuomba ukaulete tena kesho, ukatulete sisi, ukalete na marafiki zetu, ili kwa pamoja tuweze kusikiliza sauti yako. Tumeomba hayo na kuamini katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Kila nafsi iseme amina.
Amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.